Karibu tuangazie tamthilia Bembea ya Maisha. Swali ni la insha. Swali letu, mwanamke ni kiumbe wa kukandamizwa. Thibitisha kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo katika swali letu tunaangazia namna ambavyo mwanamke amekandamizwa. Swali ni la alama 20. Kwanza tunaona kuwa Sara anagombanishwa na Yona na kumtetesha kwa kukosa kumpikia, ilhali tunajua kuwa Yona anajua Sara ni mgonjwa. Bunju anamwambia Neema kuwa heshima yake kwake imepungua na kumkumbusha kuwa yeye ni kichwa na Neema ni shingo. Baada ya Yona na Sara kukosa mtoto katika ndoa yao, watu wanawasema, watu wanawalaumu kwa kukosa watoto katika ndoa yao, lakini tunaelezwa kuwa lawama nyingi zamwelekea Sara zaidi kuliko Yona. Tunaelezwa kuwa shoka la ugumba linamwangukia zaidi Sara kuliko mwenzake Yona. Yona anamchapa Sara baada ya kulewa kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume. Pia tunaona kuwa Bunju anamgombanisha Neema na kumwambia kuwa mama yake Sara hawezi kuja kulala kwao kwani ni kinyume cha mila na desturi zao. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa mwanamke amekandamizwa na utamaduni hasi. Yona anamwambia Sara kuwa yeye ndiye anayewafanya watoto wake wamchukie. Yeye ndiye anayefanya uhusiano kati ya Yona na watoto wake usiwe mzuri. Tena, Neema anapomwomba Bunju amsaidie kushughulikia gharama ya matibabu ya mamake Sara, Bunju anamgombanisha kwa kumwambia kuwa hana fadhila. Pia tunaona kuwa Bunju anamgombanisha Neema kwa kuwa Lemi amechelewa kuamka na kuwa ameteremka nambari katika darasa lao ingawaje amepanda alama. Zaidi tunaona kuwa Bunju anamgombanisha Neema kwa kuwa amhusishi katika mipango ya matibabu na safari za Sara hospitalini na kijijini. Aidha, jamaa inambagua mwanamke. Tunajuzwa kuwa baada ya Yona na Sara kupata watoto wa kike, watu wanawasema kwa kuwa amekosa mtoto wa kiume anayedhaniwa kuwa yeye ndiye anayefaa kuwa mrithi wa mali ya wazazi wake. Mwanamke katika hiyo jamii hafai kurithi mali ya wazazi, na hili hata linawafanya watu wamshinikize Yona aweze kuoa ili apate mtoto katika mke ama kutoka kwa mke wa pili, au pia aweze kupata mtoto wa kiume nje ya ndoa. Jambo hili linamfanya Yona ajiingize katika ulevi. Hizo ni baadhi ya hoja ambazo tunazipata kutoka kwa tamthilia yetu ya Bembea, na kusihi uweze kuongeza hoja zaidi kuhusu namna mwanamke ameweza kukandamizwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.